Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Taalimu Al-Arabiyya Linnatiqina Bighairiha, alkitabu alasasiyu aljuzu alawwal. Juzu ya kwanza tupo katika darsa nambari 16, darsu sadis ashar, somo la 16, fil matbakh, jikoni. Fil matbakh, jikoni au katika jiko. Hal almatbakh wasi'un ya Bakru? Je, jiko ni pana ewe Bakru? Hal almatbakh, je jiko maksudi ile sehemu ya kupikia, wasi'un ni pana, au unasema je jikoni ni kupana ewe Bakru, ewe Bakari? Naam, ndio. Almatbakhu wasi'un, jiko ni pana. Walahu shurfatun kabiratun, na ina store kubwa. Neno shurfa inakuja kwa maana nyingine ya ukumbi, na maana ya store pia na maana ya ukumbi. Wa hal huwa qaribun min hudrati at-ta'am, na je hilo jiko hilo lipo karibu na chumba cha chakula? Wa hal huwa, na je hilo jiko qaribun min hudrati at-ta'am, lipo karibu na chumba cha chakula, ni chumba kile cha kulia. Naam, ndio. Huwa qaribun, hilo lipo karibu, min hudrati at-ta'am, na chumba cha chakula. Madha fi al-matbakh, kuna nini jikoni? Fi al-matbakh thallaja, jikoni kuna friji. Wa mawqidun kahrubaiyun, na jiko la umeme. Mawqid al-kahrubaiyun, na jiko la umeme. Wa rafun li adawati at-ta'am, na rafu kwa ajili ya vile vifaa vya chakula. Wa rafun, na rafu. Rafu ni yale mashelfu ambayo yanakuwa na kama anawekea mule maukutani, kama vile chukua mfano madukani mule anakuwa na gomelezea mule maukutani kwa ajili ya kuwekea vitu. Kuna rafu li adawati at-ta'am, kwa ajili ya vifaa vya chakula. Wa rafun lil atbakh, na rafu nyingine kwa ajili ya atbaq, sahani. Aina sallatul muhmalat, iko wapi dastibini? Ile kile ya kuhifadhia matakataka, kile kikapu sijui kile unakuwa unahifadhia matakataka inaitwa sallatul muhmalat, kile kikapu cha kutupia matakataka ambayo inaitwa dastibini. Sallatul muhmalat, dastibini, fil matbakh, po jikoni, tahta haudh alma, chini ya kalo la maji. Hal fil matbakh babun, je jikoni kuna mlango ila hudrati at'am, wa kuelekea katika chumba cha chakula? Naam, ndio. Fil matbakh babun, jikoni kuna mlango ila hudrati at'am, wa kuelekea katika chumba cha chakula. Kam wajibatan tatanawalu fil yawm, vyakula vingapi unakula kwa siku? Atanawalu thalatha wajabatin, nakula au nijipatia vyakula vitatu fil yawm, kwa siku. Wahia, navyo wajibatu al-iftar, wajabatu al-iftar, mlo wa asubuhi, fi sabahi, asubuhi wanafungua kinywa. Wa wajibatu al-ghada, na chakula cha mchana, inda adh-dhahira, wakati wa dhuhuri. Wa wajibatu al-asha, na chakula cha usiku, fil masaa, jioni. Nahnu qaumun, sisi ni watu ambao la naakulu hatta najuu, atuli mpaka tuwe na njaa, tupate njaa. Wa idha akalna la nashba, na pindi tunapokula la nashba, tushibi, tunakula ile tunakula hadi kupitiliza. Hadithun sharifu, ni hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya ambayo haya yote tushasoma ndani ya darsa. Shurfatun, alasha, alladhi, sallatun, kikapu, najuu, tunapata njaa, wajabatun, kahrubai, qaumun, as-sabah, mawqid, inda, tahta, aladawat, aldhuhur, wajba, nashba, nahnu, almuhmalat, hatta, alghada, madha, idha, aliftar, haud, allati, almasa. Ma haya ni maneno yote ambayo tumesoma ndani ya hiyo darsa.
Sharun nywele, shiblun mtoto wa simba, shurfatun ndio kama tulivyoelewa ni store au pia na maana ya sebule. Tabaqun sahani, mahattatun station au stendi, qitun paka, mishratun, mishrat ni kile kisumari cha kupasulia kwa ajili ya kufanya operation, inaitwa mishrat, kile kisumari cha kupasulia kwa ajili ya kufanya operation. Naam, insha Allah taala tuishie hapo, tutakuja kuendelea darasa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.